Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati tumekutana hapa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na mwanadada Zari the Boss Lady. Leo ilikuwa ni siku ya Jumanne. Mwanadada Zari ameweza kuposti picha safi kabisa, picha zake hapa za kutosha akiwa na mpenzi wake. Sasa hivi ni kwamba uhuru ni mwingi sana, yani ni mizagamuo kwenda mbele. Asubuhi asubuhi Zari sasa hivi ameshabadilika, hata pia mtindo wa kuvaa nguo, amekuwa ni mtoto ambaye mtoto mzuri, mtoto wa Kiislamu, anaonekana vile Mwarabu fulani hivi, kama Mhindi fulani hivi, unakuja na kataa. Zari ni mrembo kwa kweli. Diamond tunajilaumu sana, kwa nini ulimwacha mwanamke? Yaani huwa nakaa nafikiria kwa nini ulimwacha mwanamke. Unajua kama kutambaa kwenda South Africa kwa magoti ungetambaa tu, hata kama ungeliwa na simba njiani mle freshi, hamna shida, bora ufie kwenye vita. Mwanaume anafia kwenye vita. Unapambania penzi lako. Sasa unamwacha mwanamke mzuri kila siku anazidi kuwa mpya jamani. Unawezaje kwanza kumwacha mwanamke kama huyu jamani, eh? Mwanamke kama huyu huwa haachwi. Mwanamke kama Zari the Boss Lady huwa haachwi, ila unachokifanya wewe ni kujipendekeza kwake mpaka mwisho wa uhai wako. Kila kukicha Zari anazidi kuwa wa moto, kila kukicha anazidi kuwa mpya. Sasa hivi mtoto kasha ana pete yake mkononi. Sasa hivi ni official, ni mali ya Shakibu. Shakibu ambaye wanadai kwamba ni mfanyakazi tu, alikuwa ni mfanyakazi wa ndani kabisa, kwa anaweza kufanya kazi kwako za ndani, kwa sababu alikuwa hana moto. Mpaka sasa hivi timu Hamisa wanasema kwamba huyu mwamba hana pesa, lakini ndio hivyo kajipatia mtoto mzuri Zarina Hassan, mrembo kweli kweli. Zari bana, siku ya leo, siku ya Jumatatu, sorry, siku ya Jumaa, leo ni Jumanne, ameweza kuposti picha zake safi akiwa amependeza, akiwa na Shakib. Akaja katia neno la siku, akabidi aweke neno la siku kwa mashabiki zake, ndugu zake, wapenzi wake, muweze kujua nini anawashauri kila siku, ambao mnataka siku moja na nyie mje kuwa kama yeye, inatakiwa ufanye nini ili uweze kufanikiwa. Yamekuja kuposti hiyo picha na kusema kwamba lengo la kuwa karibu na Mungu ni kupata utulivu wa kifedha na kuwa na furaha ya kweli. Kwamba lengo kuu la kuwa karibu na Mungu ni kuwa uwe imara financially, lakini pia kuwa na furaha ya kweli. Kuwa na furaha ya kweli. Hicho ndo kitu ambacho kinatufanya sisi tunakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Huyo ni Zari the Boss Lady. Ukiomba Mwenyezi Mungu wa hakika utafanikiwa kile unachokitaka kwa wakati wako, lakini pia utakuwa na furaha na pesa zako ambazo unakuwa unazitafuta. Lakini Zari pia hakuishia tu hapo, akaposti picha zingine ambazo pia yuko na mpenzi wake, akasema kwamba life updates. Sasa hivi kidogo maisha ameupdate, amekuwa tofauti na jinsi alivyokuwa mwanzoni. Sasa hivi yupo na bibi yake, ndio maana tunasema kwamba life update, maanake ameupdate maisha yake alivyokuwa mwanzoni na sasa hivi yamebadilika. This time yuko na mtu tayari, amebadilika kutoka kuwa single na amekuwa na mpenzi wake tena. Huyu ni Zari the Boss Lady. Huyu hapa shabiki akaja akisema kwamba, akaja kumwambia Zari kabisa, na kuwa na furaha ya kweli sio mchezo, ni kifurushi cha hulka na mitazamo. Unaonekana mrembo kama kawaida yako, you look so gorgeous as always. Nakupenda sana Zari the Boss Lady, wewe ni mzuri mno. Unasema kwamba I wish you to marry one, anasema kwamba I wish to marry one of your daughters. Hana ana mtoto mmoja tu wa kike. Huyu anasema kwamba she got only one, ambaye ni Tiffah. Wanasema kwamba boss, we miss you in Kenya, unakuja lini jamani? Wanasema kwamba so stunning in hijab Zari, unapendeza kweli kweli. Wanasema kwamba so beautiful my queen. Wanasema kwamba mine Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba nakupenda sana, you looking so gorgeous. Wanasema kwamba may God make it easy. Wanasema kwamba Zari, tafuta mwanaume mwingine, huyo hata huendani naye, sura kama ah. Wanasema kwamba beautiful Zarina Hassan, I love you. Wanasema kwamba I'm very proud of you sweetheart. Keep going, may Allah be pleased with you. Nakupenda Zari Hassan. Wanasema kwamba Zari ni Zari tu. Zari the Boss Lady. I love you, I love you, I love your handbag. Zari the Boss Lady, umependeza Zari wangu. Hakika wewe ni mrembo. Hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna takataka ya kusimama mbele yako. Wanasema kwamba happy married. Wanasema kwamba I love you Mama T. Wanasema kwamba that is the spirit queen. Wanasema kwamba I love you mami. Wanasema kwamba I tap into your blessings. Zari nakupenda sana. Watasema sana, watachoka tu. Wanasema kwamba Gorgeous Zarina Hassan. Wanasema kwamba beautiful Onyinye. Wanasema kwamba my role model. Wanasema kwamba we miss you in Tanzania. Unakuja lini jamani? Ndo hawezi kuja kabisa kwa sababu tayari kina Tiffah wameshakuja, na kuja kwake huku Zari huwa anakuja kwa ajili ya kuleta wale watoto tu. Sasa watoto wamekuja, yeye anajia nini kwa mfano? Kwa hiyo kuja Zari Tanzania tusahau kwanza, itachukua muda mrefu sana kwa sababu huyo tayari ashakuwa ni mke wa mtu na si kwenda tu kuamka from nowhere kwamba niende Tanzania kufanya nini. Wanasema kwamba huyu mama ni mzuri sana, sijui kwa nini anajaibisha kiasi hiki, ulistahili heshima zaidi. Sio hivyo vivulana unavyovutana navyo mtandaoni, sio vizuri. Zari the Hub, please mind your business and let her be jamani, kila mtu abaki na furaha yake. Zari ni mzuri. Wanasema Zari the beauty queen, big up. Wanasema kwamba oh, anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Wanasema kwamba I love you mashallah. Wanasema kwamba nakupenda Zari, umependeza mwenyewe, uko vizuri kweli kweli. Wanasema kwamba you look so beautiful, so beautiful. The house that Diamond brought to you, waleta vibenteni ni mbele ya your kids, shame on you, Zari the boss lady. Kwamba nyumba ambayo umenunua na Diamond unaleta vibenteni mbele ya vijana wako. Wanasema kwamba cute couple, I can't wait for new series on Netflix. Wanasema keep confusing them until they mind their businesses. Wanasema kwamba huna baya mama, unajua mazuri na mema, nakupenda sana Zarina Hassan. Wanasema Zari, Mama Tiffah, Mama T, I will love you. Wanasema kwamba my role model, my role model. Kuna mtu aliandika my role model. Wanasema kwamba huna baya mama, unajua mazuri na mabaya, nakupenda Zari, hakuna kama wewe. Perfect smile. Shakibu with Zarina Hassan, I love you. Wanasema kwamba when I grow up I want to be like you. Wanasema kwamba you look so smart, boss lady, madam, umependeza sana. Perfect smile. Nikiwa mkubwa na mimi nakuja nikutongoze, uwe wa kwangu. Wanasema kwamba oh my god, this queen is from which country, which earth? Utamu wa kiuno jamani, Zari umependeza hadi sio poa, nakupenda hadi natamani. Mambo ya ajabu kweli kweli. Hii ni pisi ya kwenda jamani, tuacheni masiara. Zari, hata kama usipoolewa na huyo Shakib, mimi nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Nakupenda sana, nakupenda mno, nakupenda siku zote za maisha yangu, kipenzi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani, wewe komenti yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja aki bless kwa taarifa nyingi zaidi.